Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Wapatao 14,000 na kupeleka kwenye mafunzo madaktari bingwa wapatao 301. Nimeelezwa changamoto za hospitali ya Kitete. Nimetoa maelekezo nilipokuwa kule hospitalini kwa wizara zinazohusika kushughulikia hizi changamoto zilizopo katika hospitali yetu ya mkoa, ili hospitali hii iweze kutoa huduma zilizo nzuri ambazo zinaendana kweli na hadhi ya mkoa wa Tabora. Na napenda kuwathibitishia ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha huduma mbalimbali katika afya, ikiwa pia na kuangalia mahali palipo na upungufu ili kuhakikisha changamoto hizi zinazopatikana katika maeneo ya Tabora na maeneo mengine zinapatiwa ufumbuzi. Ndugu zangu wananchi wa Tabora, nimekuja kwa ajili ya miradi hii, lakini napenda niseme kwa dhati, Tabora imebadilika sana. Tabora inapendeza sana. Tabora zinajengwa nyumba nzuri sana. Tabora kweli ni Tabora. Napenda niwapongeze sana kwa sababu nina historia ya Tabora. Wakati nikiwa waziri wa ujenzi, wafadhili wote tulipokuwa tukiwaomba pesa kwa ajili ya kujenga barabara za mkoa wa Tabora walikuwa wanakataa, hawakuja Tabora. Na ndiyo maana serikali za wakati huo, awamu ya Mzee Mkapa na awamu ya Mzee Kikwete, zikaamua kutumia fedha za ndani kwa ajili ya kujenga barabara za lami katika mkoa wa Tabora. Ninafurahi kwamba nilishiriki katika kujenga hizo nikiwa waziri wa ujenzi. Sasa kila mahali barabara ni lami, tena lami iliyo nzuri. Na ninajua zimebaki kilomita chache tu za kumalizia barabara ya Chanya Nyaua, kilomita 85. Niwaombe wana Tabora, hizi huduma ambazo zinafanywa na serikali, mabarabara, uwanja wa ndege, maji, umeme na vingine vyote, viweze kuwa chachu ya maendeleo ya wanatabora. Najua hata ile barabara ya kuunganisha mpaka Kigoma zimebaki kilomita 50 kule, nazo zitamalizika, Kazirambwa kwenda Malagarasi, nazo zitatandikwa kwa lami. Niwaombe ndugu zangu wa Tabora, tuzitumie hii miundombinu kwa kujenga uchumi wa wanatabora. Ninawaomba sana. Sasa hivi mvua zinanyesha, tuzitumie mvua hizi kwa kuchapa kazi. Nimefurahi sana kupata maelezo ya naibu waziri ambaye naye ni mwanatabora kuhusu changamoto ya tumbaku. Ninakushukuru sana naibu waziri, umenifurahisha kweli. Nasema umenifurahisha kweli. Sasa haya uliyoyaeleza yatekelezwe kweli haraka haraka. Ninafahamu hata uzalishaji wa tumbaku utaongezeka, na hii itawapa motisha wananchi wa hapa Tabora kulima tumbaku kwa wingi, na uchumi utapanda zaidi. Kuhusu swala la viwanda, limeelezwa vizuri hapa. Sasa ni jukumu la wanatabora kutangaza wawekezaji waje. Sio kazi ya waziri au ya rais tu kuwaleta wawekezaji, ni kazi ya wanatabora wote.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.